Wewe ni baba yetu na sisi ni watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo, bariki neno lako. Acha neno hili Bwana, takapolizungumza Bwana, liingie kwenye mioyo yetu na lituponye. Asante kwa mkalimani, asante kwa kila mmoja. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Kae chini, karibu na Mungu awabariki.
You may be seated.
Kae chini na kuwa na neno la shukurani
Welcome and God bless you. Have words of thanksgiving
kwa ajili tena ya uongozi wa kanisa ya Rock Church
for the leadership of Rock Church
ambao imeona tena vyema
that has seen it pleasing
tupatie nafasi hii ya kusimama
to give the opportunity to stand here
na kutoa ile ambao Mungu ameweka ndani yetu
and to bring out what God has placed in us for His glory.
kwa utukufu wake. Haleluya.
Amen.
Nashukuru mchungaji kwa hiyo,
I'm grateful to the pastor for that.
na Mungu ambariki zaidi.
And may God bless him.
Bila ukawia,
Without wasting time,
nafikiri tumekaa vizuri kila moja,
I think we are all sitting good.
na acha tusikie katika dakika kidogo ile ambayo Mungu ametupatia tu.
And let's hear in a few minutes what God has prepared for us.
Tusikie. Amen.
Amen.
Ni neno fupi tu
It's a short word
ambao pengine tumeisikia,
that maybe we've heard it before,
lakini neno la Mungu, Mungu anaifanya upya kila siku.
but the word of God is renewed every now and then.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linakuwa upya kila siku.
The word of God is always renewed.
Hiyo neno utaweza kusikia leo,
You can hear the same word today and hear it again tomorrow and the day to come.
utaisikia tena kesho, utaisikia tena kesho yake. Lakini katika mapenzi ya Mungu anaendelea kuongeza kitu kidogo tu,
But by God's will, He will keep adding on to new information onto that
na ambao inaweza ikaleta mabadiliko na vile gisi ulisikia jana.
that can bring some changes in the way that you heard it before.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
So nitakuomba tu ukuwe na furaha pale kwenye huko,
So I'll just ask you to rejoice where you are.
na pale utaweza ukamtingiza jirani yako,
And you can shake your neighbor.
umwambie ndugu yangu kuwa na furaha katika siku ya leo.
Tell them, rejoice, my fellow believer.
Sababu naona wengi inaonekana kuna hali ya kibaridi,
Because I see most of you are so cold today.
lakini tuko ndani, tuko vizuri hapa.
But we are good.
Amina, we are good.
Amen.
Asante sana. Bila ukawia, tutafungua kitabu chetu katika barua ya Yakobo,
I will read from the book of James.
na Yakobo sura yake ya 3.
James chapter 3.
Kama unakuwa pale,
Let me know when you get there.
tutaomba msomaji wetu.
James chapter 3.
Tutaanza kwenye mstari wake wa tutaanza mstari wa kwanza tu.
We'll start from the first verse
Utakuwa mrefu kidogo na tutamaliza kwenye mstari wa 12.
all the way to verse 12.
Msomaji wetu tajikaza, tutasomea katika lugha ya Swahili,
So our reader may read for us in the Swahili language.
na ninaamini uko na Biblia yako ambayo inakuwa kwenye lugha nyingine,
And I believe you have your Bible in the language that is most convenient to you.
lakini ni hiyo Biblia utasoma kwenye lugha yako,
And you'll read it
kwenye lugha ya version yako, na tutaenda pamoja kwa hivyo.
on your most favorite version.
Amen.
Amen.
Tusome katika jina la Yesu.
Yes, amen.
Ndugu zangu, musiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa tutapata hukumu kubwa zaidi. Maana tunajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kusema, huyu ni mtu mkamilifu, anayeweza Wote. Angalieni kama tukiitia lijamu katika vinywa vya farasi.
Samahani, rudilia hapo na useme polepole, utamke maneno vizuri kuanzia mstari wa 3.
Angalieni kama tukitia lijamu katika vinywa vya farasi ili watutii, hivi tunageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu hata ni kubwa namna gani, na kuchukuliwa na pepo kali, zinageuzwa na usukani mdogo sana, popote anapopenda yule mwongozi. Vivyo hivyo ulimi vile vile ni kiungo kidogo, unajivuna majivuno makubwa. Angalieni namna moto mdogo unavyochoma pori kubwa sana. Na ulimi ni moto, ulimwengu wa uovu. Katika viungo vyetu ndio ulimi unaochafua mwili wote na unawasha moto kwa maisha yetu katika dunia. Na moto wenyewe umewashwa kwa Gehena. Maana kila namna ya mnyama na ya ndege na ya vitu vya kutambaa na vitu vilivyo katika bahari, wote wanafugwa na wamekwisha kufugwa na watu. Lakini ulimi hakuna mtu hata mmoja anayeweza kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu ya kuua. Kwa ulimi tunasifu Mungu Baba yetu, na kwa huu tunalaani watu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile zinatoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa hivyo. Kuna chemchemu inavyotoa maji matamu na machungu katika kisima kimoja? Ndugu zangu, mtini unaweza kuzaa zeituni au mazabibu kuzaa tini? Hapana. Na chemchemu haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni usomi mrefu kidogo,
It's a lengthy text,
lakini kwa maneno yenye iko wazi.
but the words are very clear.
Haleluya.
Amen.
Kwa maneno yenye iko wazi.
The words are very clear.
Na tunapenda tena, Mungu anapenda tena tukumbushe tu.
And God wants to remind us again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na nikianzia hapo,
And if I start here,
naamini tutaenda polepole
I believe we'll take it slowly.
na tutafunua polepole kusudi tuelewe tena zaidi.
And we are going to explain bit by bit to understand it better.
Maandiko ambayo tunasoma ni maandiko kutoka James ama Yakobo yeye mwenyewe.
The text that we read is from James.
Na Yakobo huyu alikuwa mojawapo wa wanafunzi wa Yesu.
And this James was one of the disciples of Christ.
Na ndiyo ambao ameandika maneno haya.
And he is who wrote this.
Amezungumza juu ya mambo mengi,
And he has spoken about a lot of things.
lakini hapa tutazungumzia tu juu ya kitu moja
But here we are only going to speak about one thing,
ambao amependa kutufunza juu ya ulimi,
which he wants to talk to us about the tongue.
Haleluya.
Amen.
Na kama amependa kufundisha kama juu ya ulimi,
And since he wants to teach us about the tongue,
tunajua kama ulimi inakuwa kitu ya muhimu sana kwa mwili wa mtu.
we know the tongue is very essential to the human body.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unaweza ukasikia chakula, onjo ya chakula ni sababu una ulimi.
If you can feel taste in food, it's because you have a tongue.
Hiyo ni mojawapo ya kazi ya ulimi.
Those are one of the functions of the tongue.
Kama unaweza ukasema hii chakula haina vizuri sababu chumvi iko kidogo, ni sababu una ulimi.
If you can detect that, okay, this food is not salty, it's because you have a tongue to do that.
Kama unaweza kukula chakula na unasema hii chakula chumvi imepita sana, ni sababu uko na ulimi.
If you can eat and say, oh, this food is too salty, it's because you have a tongue to do that.
Hiyo ni mojawapo ya kazi ambao ulimi inakuwa nayo.
That is one of the functions of the tongue.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So onjo ya chakula hatuisikie kwenye masikio yetu.
So at the taste of food, we do not use our ears to do that. No.
Ni ulimi ndio inatupatia hiyo.
It's the tongue. We use the tongue.
Kama kitu iko sukari ama utamu ama uchungu, ni sababu ya ulimi.
If something is sweet or sour, it's because of our tongue.
Na Mungu ametupatia hii ulimi kwa hiyo kazi.
And God has given us a tongue for that specific function.
Mojawapo ya ingine kitu ya ulimi ama kazi mkubwa,
Another function of the tongue,
kama muko nasikia maneno ambayo niko nazungumuza saa hii
if you can hear what I'm speaking right now,
na mnaelewa maneno ambayo niko nazungumuza saa hii,
and you understand what I'm saying,
sababu nina ulimi.
it's because I have a tongue.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila ulimi hauwezi ukazungumza,
Without a tongue, you can't speak words.
na kama ukazungumza bila ulimi, hiyo maneno haitaeleweka.
And if you have no tongue and you're speaking words, your words won't be understandable.
Tunaelewana vizuri?
Are we together?
Ulimi ndio inasaidia matamshi yako ieleweke na watu wajue, ama mtu ajue kama uko unazungumza nini.
It is the tongue that allows you to articulate words for people to understand.
Na Mungu ametia ndani yako kwa hiyo kazi.
And God has put it there for that function.
Inafanya kazi ndani wakati uko unazungumza, hayo ndio inapanga maneno vizuri.
When you're speaking, it's moving up and down, up and down, and arranging the words.
Haleluya.
Amen.
Na katika hiyo yote na coordination ya nervous system yenye ina coordinate kila kitu yote.
And all of that is being coordinated by the nervous system in your brain.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu maneno ambayo tunazungumza yanatoka ndani ya kichwa,
Amen. Because everything we say comes from the brain.
inakuja inaongozwa na ubongo
And then it's led through the nerves.
na inakuja fika ndani ya kinywa pamoja na ulimi pamoja na midomo, wanasaidiana,
And it comes through the mouth with the tongue, with the lips moving up and down.
maneno yanatoka pia, yanatoka wazi, tunaelewa.
That enables the word to come out much clearer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na mtume huyu alikuwa tres interesa sana kuzungumuza juu ya ulimi,
And James was so interested to speak about the tongue.
na anapenda kuzungumzia namna gani kutumia ulimi.
And how is he saying we should use our tongues?
Tukasema ulimi tusione nyama tu,
When we are speaking of the tongue, let's just not look at the flesh.
lakini tunaiunganisha na maneno. Yaani Biblia ukasikia nasema ulimi, inaweza pia ikamaanisha maneno ambayo unazungumza.
When the Bible speaks of a tongue, it might also mean the words that you are saying.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasikiana vizuri?
Are we together?
Yaani ulimi kama nyama,
The tongue as the meat, the flesh,
haleluya, inamaanisha pia maneno ambao iko natoka ama neno ambao unatamka.
it also signifies the words that you're saying.
Yaani inaweza ikakuwa kitu moja, mwenye anasema neno ama maneno anaweza kumaanisha pia ulimi.
So the one who says word might also mean tongue.
Haviyakuwa tofauti sana.
They are not so much different.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Sasa tukiangalia usemi wetu
Now we are going to see in our text
ambao tumesoma tangia mstari wake wa kwanza,
that we read from verse 1.
mimi nakwenda kukamatia pale kwa mstari wa 3
I'm going to hold on to verse 3, going down.
na kushuka chini. Mtume Yakobo
James
analinganisha ulimi wetu
is comparing our tongue
na vitu kadhaa mahali hapa, kama vitu vitano,
with about probably 5 things here.
na vyote anaviandika ndani.
And all of them are detailed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu ya kwanza,
The first thing,
msomaji wetu utakuwa karibu kwa kuturudilia.
please our reader be ready.
Ulimi wetu,
Our tongue,
anafananisha ulimi kama mstari wa 3, soma pale.
read verse 3.
Angalieni kama tukitia lijamu katika vinywa vya farasi.
Lijamu. Lijamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Small pieces of food.
Anazungumza lijamu, hiyo ni Kiswahili.
Speaking about small pieces of food.
It's not a piece of food, it is a piece of metal.
Oh.
Piece of metal.
Amen.
Amen.
Haleluya. Mnaona farasi?
You see a horse.
Farasi mara kwa mara wanakuwa wamefungwa sana. Wale farasi, akwe farasi wa vita ama farasi ama cheval kwa.
Let's just say any kind of a horse.
Anafungwa midomo yake kwa kamba.
They have like this kind of rope that they put on their mouth.
Na hiyo ni jamu inakuwa sehemu ya chuma kidogo.
And it has some pieces of metal to it.
Na kama umekuwa na simu yako utaweza kutafuta hiyo bit, wanaita bit kwa English.
Wanaita They call it bit.
Bit. Haleluya.
Amen.
Ni sehemu ya chuma kidogo sana.
It is a piece of metal.
Kisha farasi kufungwa hizo kamba kwenye midomo.
After they've put those ropes around the mouth of the horse,
Kunakuwa pia kipande ya chuma ambayo inawekwa ndani.
there's also like a piece of metal that is attached.
Haleluya.
Amen.
Na wanasema hiyo kipande ya chuma iko kidogo sana.
And it is very small.
Ukilinganisha kwa mnyama yote ule farasi vile gisi iko mnene,
That if you compare it to the magnitude of a horse,
ukilinganisha na hiyo chuma ndogo ambayo wanaweka ndani ya mdomo wake
then compare to that small piece of metal put inside the mouth
na kamba ambao amefungwa vizuri,
and the ropes that attach to their mouth,
wanasema hiyo chuma inakuwa na uwezo
they say that small piece of metal has the power
ya kuongoza hiyo farasi
to direct that horse
ama ya kubadilisha attitude ama hiyo comportement ya hiyo farasi,
or to change its attitude or its behavior,
kama vile gisi ule ambaye anampanda anapenda.
just the way the rider wants.
Haleluya.
Amen.
Ukapenda kumbeba kushoto, anaenda kushoto.
If you want to take the horse to the left, it will go to the left.
Ukapenda kumbeba kuume, anaenda kuume.
If you want to take it to the right hand, to the right.
Ukapenda akimbie sana, atakimbia.
If you want it to go faster, it will go faster.
Kitu ambayo inasababisha hiyo attitude ama comportement za hiyo cheval
Something that is leading to that behavior of the horse
ni hiyo kitu chuma kidogo ambao unaweka ndani ya kinywa chake ambao wanaita lijamu,
is that piece of metal called bit.
iko kidogo sana, lakini ina contrôler habitude ama attitude ya punda.
It is very tiny, but it controls the attitude and the behavior of the horse.
Haleluya. Yote ambayo itaweza fanya, ikapenda kuruka ni wewe ndio utapenda iruke, ile chuma ina control.
Amen. If you want it to jump, you just do whatever you have to do and it will jump using that piece that controls it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni kitu kidogo sana.
It's a very tiny thing.
Fikiria hiyo kitu maishani mwako.
Now think about that in your life.
Kitu ya pili,
Second thing,
Yakobo huyu anakamata mfano ya meli kubwa.
James is taking an example of a ship.
Wangapi wamewahi kwenda downtown? Najua ni wengi.
I know most of us have been to downtown.
Tunapata wakati wa kwenda kuangalia meli kubwa ndani ya town, downtown huko.
We go and see the ship that are there.
Huko Midway iko pale kila siku haitokake.
There is Mido, which is just parked there.
Iko mize tayari, iko museum, ukapenda kuona hiyo ni meli kubwa pamoja na meli zingine kubwa.
It is now a place of attraction. You can just go and see whatever is inside.
Huko Abraham Lincoln anatembea, hizo ni meli za kivita za hapa Marekani tunazijua.
There is another one called Abraham Lincoln, which just goes around.
Haleluya.
Amen.
Kuko macruise ziko pale kubwa.
There are also cruises that are there, very huge.
Downtown ziko.
In downtown, they are there.
Ni kubwa sana.
They are very huge.
Watu wote ambao tuko tunaingia hapa ku Rock Church ikuwe English pamoja na sisi tukingeingia, tutaweza tukaingia mu cruise moja na hatuwezi tukaenea.
If you take all of us here plus the English congregation and put us into that one cruise, there won't even be space.
Kwa saa hizi sote tunaweza tukaingia mwele cruise na hatuwezi tukaenea.
If all of us would go into that cruise, still there will be enough space.
Inabeba maelfu ya watu, mamia ya watu.
It takes thousands of people.
Yaani ni kubwa.
So it's very huge.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa natembea downtown siku moja na mtu fulani.
I was walking downtown one day, and it was in the evening.
Na wakati ilikuwa magharibi, ule mtu alishangaa hiyo kitu, aliniuliza, hiyo nyumba inaangaa vizuri.
And that person looked at it and said, oh, that house looks so good.
Yeye aliita nyumba.
So he called it a house
Sababu ilikuwa inaonekana mashambri ziko mingi sana.
because you could see the texts, like rooms are there.
Lakini nikamwambia hiyo sio nyumba, hiyo ni meli.
I said, no, that's not a house, that's a ship.
Ni cruise.
It's a cruise.
Na inapeleka watu wengi sana.
And it takes a lot of people.
Na inatembea mbali sana.
And it Travels far away.
na inatembea katika maji makubwa sana.
And it travels through the great seas.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna kitu moja ya kushangaza.
But there is one thing that is very astonishing.
Yakobo anatuambia kama musione ukubwa ya hiyo kitu.
And James is telling us, do not look at the size of that thing.
Inaonekana kubwa,
It looks so big.
lakini kuna kitu kidogo.
But there's just a very small thing.
Mfrench wanaita gouvernail ama kitu gani? Wanaita gouvernail. Gouvernail ama boussole. Gouvernail. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni kitu kidogo ambao wanaweka ndani ya meli,
It's a very small thing that they put inside the ship
hiyo ndio inaendesha meli.
and is what guides it.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi upepo uko namna gani,
It doesn't matter where the wind is blowing.
haijalishi maji ni makali namna gani,
It doesn't matter how rough the waters are.
lakini hiyo ndio inaendesha meli popote kwenye inataka. Ama wewe unataka iende, unaigusa hiyo chuma, hiyo itaendesha meli kwenye inataka direction yote.
But it's that instrument that guides the ship wherever you want it to go.
Haleluya.
Amen.
Mwenye kuna Biblia ya Kiingereza inaandikwa tena Kiingereza, utaweza fasilia namna gani? Mama tusaidie. Go to chapter 3 James. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi tuelewe vizuri. Kuna kuwa chuma kidogo ile Mfransa tunaweza kuita gouvernail ama boussole, ni hiyo kitu ndio inaongoza. Haleluya.
It's called a rudder.
Ndio hiyo.
A rudder.
Inakuwa chuma kidogo sana, ni chuma kidogo,
It's a very small piece,
lakini inaendesha meli kubwa na inaipeleka kwenye inataka.
but it guides a huge ship and takes it to wherever it goes.
Haleluya. Hata kama kuko dharuba aina gani, hata kama kuko mpepeo aina gani, hiyo chuma inaiongoza, inaipeleka huko.
No matter how much the wind is, even though the storms are, but it's the rudder that guides the ship, taking it from one day to another.
Ukapenda enda gauche, unaenda gauche.
If you want to go to the left, it takes you to the left.
Ukapenda droite, inaenda droite.
If you want to go to the right, it takes you to the right.
Haleluya.
Amen.
Ingawaje meli ni kubwa na inapeleka watu zaidi ya maelfu na maelfu.
Even though the cruise is so big and takes thousands of people.
Hiyo ni mfano ya pili ambao anazungumza juu ya ulimi wa mtu.
That is the second example that James used to compare the tongue.
Kumbuka kama hiyo ni mifano tu ambayo James alipenda kuonesha ulimi ya mtu paraporo ya hiyo vitu ambavyo tunagusia.
Remember, these are just illustrations that James is using to show the tongue.
Haleluya.
Amen.
Ile ndio inaongoza.
It's what leads.
Kuna mfano ya tatu.
There is a third example.
Ulimi
The tongue.
anaifananisha kama na mshale. Mlugha yetu tunaita mshale. Unaona kibiriti alimeti.
You see a matchbox.
Inakuwa kale kamuti kamoja kale.
There is a matchstick inside.
Ndio tunaita mlugha nyingine mshale tu.
It's a matchstick.
Waswahili ambao tunatoka kwetu upande wa East tunaita mshale.
In some Swahili, they call it mushale.
Mshale ya alimeti. Mshale ya alimeti.
The matchstick.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kale kamoja kunafanyaka hivi.
The one that you get and do this.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na analinganisha na hiyo.
Praise God. And he compares it to that.
Analinganisha na kale kamoto kale kanafanyaka chwa wakati unafanya hivi.
He compares it to that spark of fire that you do that comes when you rub the matchbox, the matchstick.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nadhani kama unaangalia haikwake moto yenye iko kubwa wakati ile mti inaanza waka.
Now when that fire comes on, it's not like a huge fire.
Inatokaka vile karangi ka moto kamweupe ama kekiko white white unafanya hivi.
But when you do that, you see like kind of like a whitish colored flame.
Kwa wale watu ambao wanakuwa wanasoma mekanike wanajua ile bushi.
For those who study mechanics, they know that.
Ama kama unakamata bateri ya gari unachanganisha inatoshaka kwa vitu chap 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 chap. In English wataweza kuita spark, something like that.
If you get two opposite sides and put them together, there is that spark that comes.
Yaani inaonekana ni kamoto kadogo.
It is very small.
Amen.
Amen.
Kamoto kadogo.
It's a very small spark of fire.
Na hiyo moto mdogo inaweza ikafanya madhara makubwa zaidi.
And that small spark of fire, it can create great damage.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Inaweza ikafanya madhara makubwa.
It can create great damage.
Yaani ulimi wetu inafananishwa na moto.
It means our tongue is compared to that spark of fire.
Tena moto kidogo hiyo ya mshale ya alimeti.
That tiny small spark of fire.
Nilikuwa nasoma fasi fulani,
I was reading at some place.
sikukamata detail sana,
I didn't get so much details.
lakini inasema kama ndani ya Amerika hii
But they said here in the US,
kuna habari moja sana ambayo haiwezi kasaulika. Ilipita miaka ambayo imepita karibu hata siècle moja, sababu ilikuwa ma 1800.
there is an event that happened in the 1800s that is remembered.
Na haiko event, ilikuwa moto kama hii tunaiwa fire zote, fire, fire, just fire.
And it was just a fire
Na yenye ilisababisha maharibifu makubwa sana.
that led to great damage.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa katika state sijue kama ya Texas ama mahali fulani.
I believe it maybe it was some place that years ago,
Miaka mingi sana ambayo imepita na hawajaweza kusahau hiyo kitu.
and it's always remembered.
Ilikuwa moto kidogo tu ambao ilianguka tujue mahali fulani,
It was just a small spark of fire that it started somewhere we don't know.
na ilianza polepole kuchoma pori na hakuna mwenye alijali.
And then it started small, burning through the bush, and no one cared.
Na wakati ile moto iliendelea, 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 ikachoma hata maekta na maekta.
And when that fire kept on spreading, it spread and spread, and it burnt acres of land.
Ilifika ambao ile moto haiwezi tena ikazuilika.
And it got to a point where they couldn't even extinguish it anymore.
Ilifanya maharibifu makubwa.
And the damage was so great.
Maelfu na maelfu ya mamia ya watu walibakia homeless, hawana nafasi ya kukaa.
And hundreds of thousands of people were homeless.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ilikuwa moto mkubwa ambayo ilianza kama moto kadogo.
That was a great fire that started with a small spark.
Haleluya.
Amen.
Na ikakamata msitu mzima,
And it took over the whole bush.
pori mzima. Haleluya.
Amen.
Hata miji na miji ikaungua.
Even cities were burnt down.
Hiyo yote inafananishwa na nini? Na ulimi.
That is all compared to the tongue.
Ulimi ya nani?
Whose tongue?
Ulimi yako na ulimi yangu.
Your tongue and my tongue.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Inafananishwa na kale kamoto kidogo kamshale kenye kameanguka, ama kale kamoto kidogo kenye ulikuwa unavuta sigara.
Is compared with that small spark of fire that falls down.
Kwa wale ambao wanavuta sigara,
Even that small spark that you were smoking, for those who use it, you throw there without even caring.
anatupa hapo bila kujali, na kale kamoto kakaanza shika pole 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 pole
And it starts spreading slowly and slowly until it takes over
hadi mpaka kufikia kufanya maangamivu makali.
and create a great damage.
Haleluya.
Amen.
Ulimi wetu
Our tongue
inafananishwa pia na nini? Na sumu.
is compared to poison.
Mnajua sumu?
You know poison?
Wale ambao wameishi mahali pa misitu tunajua nyoka, kunakuwa aina tofauti ya nyoka.
For those of us who've lived in some places, we know there are different kinds of snakes.
Nani amekwisha kumuona nyoka?
How many of us have seen a snake?
Do you have any idea ya nyoka? Nyoka, nyoka.
Like,
Una mawazo yote ya nyoka? Umekwisha kumuona nyoka?
have you ever seen a snake? Like in real life?
Wakati unaona nyoka, kitu ya kwanza reaction yako inakuwa nini?
What is your first reaction when you see a snake?
Hello? Mtu mmoja atazungumza, hapana watu wote.
One answer. What's your first reaction when you see a snake?
Wakati unaona nyoka,
Unawika mama.
Mama Elena, reaction yako wewe wakati umeona nyoka, sababu umeshajua nyoka.
Nakimbia.
Kwa nini unakimbia? Hello?
Why do you run away when you see a snake?
Prince, kwa nini unakimbia? Naona kimbiaka. Unakubaliana na ile kukimbia? Aha, Prince anasema tofauti na wewe. Yeye hakimbii.
Prince is like, me, I don't run.
Wangapi wanakimbia? Tunakuwa na reaction mbili. Wanani wanakimbia?
How many of us run? And be honest.
Wale ambao wanakimbia wakiona nyoka, the first reaction you run away. First reaction.
When You see a snake and you run away.
How many? Because there is an objection there that me, I can't run when I see a snake.
It depends what size.
So how many they don't run?
How many of us?
You don't run when you see a snake?
It depends on size. If it's a small snake,
Tunapata kambi mbili, kunakuwa wale ambao wanakimbia na kunakuwa wale ambao hawakimbii.
now there are those who run away and those who stay and face it.
Lakini in general, what is nyoka representing you?
But in general, what does the snake represent?
In general. Sote naamini kwa kuambiana kweli, to be sincere,
I think kukua ukweli,
we know that the snake is dangerous.
tunajua nyoka ni hatari sana.
Si vile?
Ni vile.
Why the snake is dangerous?
Kwa nini iko hatari?
Because it can bite.
Kwa sababu inaweza ikakuluma.
Not only biting, it has a poison.
Hapana tu kukuluma. Hii iko na poison.
Amen? What is the poison it does?
Hiyo sumu inafanya nini?
Inaua.
It kills.
Unaona kwenye natubeba?
You see where it takes us?
Nyoka iko dangerous, iko na poison, na poison ikakubite na utia poison, unaweza ukakufa.
The snake is dangerous. It has poison.
Tumeona watu ambao wamekufa.
We've seen people who've died from snake bites.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sumu haiko vizuri.
The poison is not good.
Sasa wanasema ulimi yangu na yako, ulimi yetu inafananishwa na sumu.
Now it says the tongue, mine and yours, our tongues is like poison.
Are we together?
Tuko pamoja.
Ulimi ya mtu iko hapo poison,
There is poison in your tongue.
yaani inaweza ikaua.
That means it can kill.
Kuna kuwa wanyoka wengine ama nyoka wengine ambao hawana poison.
Now there are snakes that don't have poison.
Sisi ambao tumeishi kwenye vijiji, tumekomala kwenye vijiji,
For us who lived in some villages, we know this.
tuna hizo habari. Tunajua nyoka gani ambaye anaweza akauma
We know the snakes that can bite
na nyoka gani ambaye hawezi akauma.
and the ones that cannot bite you.
Kuna nyoka mwingine ambaye ataweza akauma lakini hana poison.
They are the ones that can bite you, but they are not poisonous.
Haleluya. Lakini si wengi wanajua hiyo.
But not most people can recognize this.
Ni sisi ambao tulipata hiyo nafasi ya kuishi huku vijijini
It's for us who had that experience to live there, and we grew up in these environments.
na tukakomala tukajua hiyo.
We know this.
Yaani kuna kuwa wanyoka wengine ambao haiombe uogope, kama vile Kisi Prince alisema yeye hawezi akaogopa.
There are snakes that you don't have to fear them.
Haleluya.
Amen.
Lakini most of them viko vibaya sana, viko dangerous.
But most of them are very dangerous.
Mnaona vitu hivi, vitu tano
You see these five things
ambao ulimi yetu inafananishwa ndani.
that our tongue are compared to.
Vitu vidogo kama ile ambao wanaweka ndani ya kinywa ya farasi,
Very tiny, small things. Like the bit, the metal that's placed in the mouth of a horse.
hiyo inabadilisha hali ya farasi.
It changes the attitude of the horse.
Kitu kidogo kama vile mshale ya alimeti inaweza ikafanya madhara makubwa yenye hauwezi kuimagine.
A very small thing like a matchstick can cause great fire and damage.
Haleluya.
Amen.
Kitu kidogo kama vile nini, sumu inaweza ikaua.
A small thing like poison can kill.
Mama, nitakuomba tena umalize kusoma hiyo kitu kisha tuendelee.
I want you to finish reading and we'll move forward
Tusikilize sasa.
Mstari wa ngapi?
Tuko tu pale mstari wa 3.
from verse 3.
Angalieni kama tukitia lijamu katika vinywa vya farasi
Mwangalieni sasa, mwangalie kama tunatia ile chuma ndani ya kinywa ya farasi.
ili watutii.
Wanatutii, wanaobeire a partir ya ile farasi anafanya yote ambayo unamwambia afanye. Ukampenda kumpeleka ku right, anaenda ku right. Ukampeleka huku, anaenda huku.
Through that metal, you can guide the horse however you want.
Hivi tunageuza mwili wao wote.
Na tunageuza mwili wao wote.
We turn their whole body.
Yaani ulimi inaweza ikageuza mwili wako wote.
Means your tongue can turn your whole body.
Endelea.
Tena angalieni merikebu, hata ni kubwa namna gani, na kuchukuliwa na pepo kali, zinageuzwa na usukani mdogo sana, popote anapopenda yule mwongozi.
Endelee.
Hivyo hivyo ulimi vile vile ni kiungo kidogo, unajivuna na majivuno makubwa.
Endelee.
Angalieni namna moto mdogo unavyochoma pori kubwa sana. Na ulimi ni moto,
Ulimi ni moto.
ulimwengu wa uovu. Katika viungo vyetu ndio ulimi unaochafula mwili wote na unawasha moto kwa maisha yetu katika dunia, na moto wenyewe umewashwa wa Gehena. Maana kila namna ya nyama na ya ndege na ya vitu vya kutambaa na ya vitu vilivyo katika bahari, wote wanafugwa na wamekwisha kufugwa na watu. Lakini ulimi hakuna mtu hata mmoja anayeweza kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu ya kuua. Kwa ulimi tunasifu Mungu Baba yetu, na kwa huu tunalaani watu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile zinatoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa hivyo. Kuna chemchemu inayotoa maji matamu na machungu katika kisima kimoja? Ndugu zangu, mtini unaweza kuzaa zetuni au mzabibu kuzaa tini? Hapana. Na chemchemu haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Sasa swali iko pale.
Now the question is here.
Anasema hivi,
It says this.
ulimi inakuwa kama kitu ambayo haiwezi kafugika.
The tongue cannot be tamed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ulimi inakuwa kitu ambayo haiwezi kafugika.
The tongue cannot be tamed.
Lakini anasema hivi, nimeangalia wanyama wakubwa ndani ya ulimwengu.
But says this, I've put huge animals in the world,
Kuna wanyama wakubwa kama vile tembo.
like elephants,
Kuna kuwa wanyama wakubwa kama vile chui.
like a lion.
Kuna kuwa ndege wakali.
They are very tough birds.
Kuna kuwa hata vidudu wengine wakali na nyama wengine.
There are some ants that are very dangerous.
Lakini mtumishi wa Mungu anasema nimeona hivi vitu vinafugika.
But he said that even these things can be tamed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi vitu vinafugika.
These things can be tamed.
Tumeona wanyama kama vile simba wanakuwa warafiki wa watu.
We've seen where lions even become friendly to humans.
Kuna ture jinsi Mungu aliwaumba wale hawangekuwa sio warafiki wa watu.
Normally they shouldn't be friends of people.
Sababu wakati Mungu mwanadamu alitoka katika uwepo,
Because when man sinned,
wakati Mungu mtu aliingia katika dhambi, uadui uliingia katikati ya yeye na nyama hizo.
when man entered into sin, there was an enmity between him and the animal.
Haleluya. Na pale hawawangeweza tena kwenda pamoja na kukaa pamoja.
And they couldn't even associate together anymore.
Lakini pamoja na hiyo ukali,
But even with all of those toughness,
tumejua na tumeona na tumeona wote katika siku ya leo,
I know we've all had some experience with this,
mwanadamu anakuwa na uwezo ya kuchunga na kumaîtriser ule mnyama.
that people have the ability to tame and domesticate these animals.
Anampatia mafunzo tu, inakamata muda, haiko siku moja, inakamata muda kusudi ule simba alikuwa adui yako
No, they just teach them. It takes a while, it's not one day. It takes time. For that lion which was your enemy to start living with you, it takes time.
aanze ishi pamoja na wewe, inakamata muda. Wanamfunza, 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 ile hali yake ya ukali imeisha,
They teach him, they teach him, they teach him, they teach him. And all of those toughness goes away.
anakuwa rafiki yako, anakuona kama rafiki.
And now they're your friend. Now they see you as a companion.
Tembo naye anakuwa hivyo,
And same thing with an elephant.
Haikuwa rahisi mwanadamu aende kwa tembo na amtembee tu na amguse tu hivi. Tembo haiko rafiki wa mtu.
It wasn't easy for a human just to walk up to an elephant and just touch it.
Ama ule tiga ama chui, tiger ama chui, si rafiki wa mwanadamu.
Or a tiger, they are not friends to people.
Lakini tumeona mahali pale ambapo mwanadamu anamtia katika hali ambayo anakuwa hata rafiki yake.
But we've seen where even people make these animals as friends to them.
Biblia inasema hivi, kama imefikia wanyama wakali kama hao wanakuwa hivyo, je, kwa ulimi wetu?
The Bible says this. If it gets to for animals as tough as these to be like this, how about with our tongues?
Mbona neno inasema kama ulimi haiwezi kafugika?
Why does it say that our tongues cannot be tamed?
Haleluya.
Amen.
Lakini mtumishi alipenda kuonyesha kama inawezekana ulimi ufugike.
It's because he was trying to illustrate the possibility of our tongues to be tamed.
Inawezekana.
It's possible.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akatuambia hivi.
And God is telling us this.
Maandiko ya chini pale.
And if you read down the scripture,
Hii ulimi tunakuwa nayo.
this tongue that we have,
Hii ulimi ina laani na inambariki Mungu.
it has curse and it can bless God.
Si ndio kweli?
That's true.
Halo? Hii ulimi moja inasifu Mungu
This same tongue praises God
na hii ulimi moja inatukana watu na inamtukana pia Mungu.
and curses others. It also curses God.
Inamsifu na inamtukana.
It praises God and curses God.
Halo, mwisho inasema hivi.
But in the end it says this.
Itakuwaje hiyo hiyo ulimi ambayo inamsifu Mungu, hiyo ile ulimi ambayo inamwabudu Mungu,
How will it be? That same tongue that says praise to God, the same tongue that worships God,
na hiyo hiyo ulimi ndio inakuwa tena ya kuzungumuza maneno machafu.
that same tongue to speak dirty words, that same tongue,
Ile ile ulimi moja inasema hivi, haipashe kuwa hivyo. Rudilia hiyo neno,
it says it should not be that way.
tusikamate kama vile ndio inapasha kuwa tu.
That's not just the way our tongue should be.
No, Biblia inasema hivi, haipashe kuwa hivyo.
No. The Bible says it's not supposed to be like that.
Kwa hiyo kisima moja, kisima moja itakuwa imetosha maji ya mtamu na itoshe maji uchungu kwa ile robine moja kwenye uko na shota mai, ile robine moja inakupatia maji machungu na maji matamu kwa saa moja.
In that one channel, through that one channel, it comes sweet water and sour water from that one channel where you are withdrawing the water, that one channel, it gives you sour water and sweet water at the same time. Is that possible?
Hiyo hiyo muti ambayo inakupatia matunda mazuri, hiyo hiyo muti moja inakupatia pia matunda mabaya kwa hiyo hiyo saa moja.
That same tree that gives you good fruits, that same tree gives you bad fruits at the same time.
Inawezekanaje?
Is that possible?
Ulimi wetu unamsifu Mungu, ulimi wetu unambariki Mungu.
Our tongues are praising God. They are blessing God.
Hiyo hiyo ulimi ina laani na inazungumzia vibaya watu.
That same tongue is speaking evil for others.
Ile ile ulimi moja ambao Mungu amekupatia.
That same tongue that God has given you.
Jana nilikuwa touched sana na mahali ambapo tulikuwa.
Yesterday I was touched where we were.
Tulikuwa kwenye mkutano,
We were at a seminar
semina ambayo inaendelea ku kanisa Calvary.
that is being held at Calvary.
Tulikuwa na mhubiri ambaye wengi wanamjua,
And we had a preacher that some of us know him.
ni rafiki wa community ya Kiafrika, ni pastor,
He's a pastor, a friend to our African community.
na amegusia kitu ambao ni kitu ya muhimu sana.
And he touched on something very important.
Alituambia hivi,
He told us this,
sisi community yetu kama vile Waafrika
that our community as Africans,
tuna vitu vizuri sana,
there are good things.
tuna vitu vya kutamaniwa,
There are things to want and to admire.
tuna tabia nzuri sana.
We have good habits.
Haleluya. Tunafanya vitu vizuri sana.
We are doing things great.
Hatuko kama hao wazungu.
We are not like them, the whites.
Tungali na kamwa moralite, tungali na hiyo kitu ya kusifiwa sana. Vitu vingi alitajataja hapa, siwezi nikavitaja tena.
We are still holding on to our morality.
Akasema hivi, pamoja na hiyo Tunakuwa na vitu vibaya viwili, ndio alipenda kugusia tu
And he said this, with There are bad things that we have. And he wanted to speak about two of them.
viwili.
He wanted to speak about two of them.
Alisema tuko, alituuliza community, muko tayari niwaambie navyo?
He asked us, are you guys ready to hear this?
Msinipige mawe, lakini mvumilie tu, tuvumiliane.
Don't stone me. But just bear with me and listen to me.
Haleluya. Mniruhusu niwaambie.
Just let me tell this to you.
Muko tayari? Sisi wote tukasema
Are you ready? We all said, hey.
ndio tuko tayari.
Yes, we are ready.
Sema.
Speak.
Sema okay, nitasema.
He said, okay, I will speak.
Kitu ya kwanza.
He said, the first thing,
Bwana Yesu asifiwe sana.
praise God.
Kitu ya kwanza.
The first thing.
Amen. Hii inamaanisha nini?
Amen. What does this mean?
Lugambo.
Gossip.
Gossip. Busutwa.
Gossip.
Bupeto.
Upeto.
Njoo hii ulimi.
That is the tongue.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni kitu ambao ye mzungu
This is something that him, a white person, he took the time
yani alikamata muda ya kufanya utafiti na kuangalia na kuona kama ingawaje tuko na vitu vizuri,
to observe. He said, even though we have good things to admire, but gossiping,
lakini hii, haleluya, gossiping is a sin.
sema hiyo kutetana ni dhambi.
Haleluya.
Amen.
Sababu unasema nyuma ya mgongo ya mtu mwingine,
Because you're speaking in the back of somebody else.
na wakati unakuwa naye unazungumza maneno mengine,
And when you're with them, you say something else.
na hiyo business inaendelea sana.
And that carries on.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni mojawapo ya magonjwa makubwa.
So that's one of the great sickness that we are facing.
Mungu atusamehe.
And may God forgive us.
Haleluya. Mungu kama alitupatia ulimi, ni ulimi tu ya kubariki.
If God gave us a tongue, it is to bless,
Sio ulimi ya kuua.
not to kill.
Sumu inaua.
Poison kills.
Utaweza kuwa uko pale,
You can't be there.
hauwezi kuwa na idea ya watu ngapi ambao kwa maneno yako umeua,
You don't know how many people through your words you've killed.
kwa maneno yako umeharibu morale ya wengi, kwa maneno yako umevunja wengi moyo, kwa maneno yako umerudisha wengine nyuma, kwa maneno yako unaua wengine kiroho.
With your words you've killed them. With your words you've broken many people. With many people you've caused them to stumble. You've killed their spiritual lives.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inatuambia hivi, haipaswi kuwa hivyo.
The Bible tells us it's not supposed to be like that.
Haipaswi kuwa hivyo.
It's not supposed to be like that.
Maneno yetu lazima ikuwe maneno ya kuhimizana, ya kutiana moyo, ya kutiana nguvu, ya kuinuana, ya kubariki wengine.
Our words should be uplifting, to strengthen each other, to strengthen each other, to uplift one another, to bless one another.
Haleluya.
Amen.
Ulimi ni kitu kidogo,
The tongue is a very small part,
lakini ina maharibifu makubwa kama haukujua kuitumia.
but it can cause great damage if you can't control it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hukujua kutumia ulimi wako vizuri,
If you don't know how to control your tongue well,
ndoa zinakufa juu ya ulimi, ndoa zinaharibika juu ya ulimi, relationship zinakufa juu ya ulimi, makanisa inaharibika juu ya ulimi, Wakristo wanaenda wanakosa kwenda mbingu juu ya ulimi.
marriages are breaking because of that. Marriages are breaking because of that. Relationships are ending because of that. Churches are breaking because of that. Even Christians are missing heaven because of that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Tunarudia nyuma, hatuendelee mbele juu ya ulimi.
We are only going back, not moving forward because of our tongues.
Ni kitu kidogo, lakini tengeneza masemi yako wakati uko nazungumuza.
It's a very small part, but fix your words when you speak.
Biblia inatuambia kama utatoa ripoti juu ya neno yote ile ambayo ulisema, neno bure yote ambayo ulizungumza.
The Bible says you will give an account for any thoughtless word you say.
Hiyo ulimi inakuwa na uwezo ya kufanya wewe uishi ama ukufe.
It has the ability to give you life or death.
Ulimi yako inaweza ikaua ama ulimi yako inaweza ikaleta uhai.
It can kill. And it can bring life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi hatuko wa kuua, lakini tuko wa kuleta uhai.
And we are not supposed to kill, but to bring life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutafute twende mbinguni.
We have to seek to go to heaven.
Na kama unatafuta kwenda mbinguni, fanya angalisho na ile ambayo unaozungumza.
And if you want to go to heaven, be careful with what you speak.
Don't speak just for speaking.
Usiongee tu kwa ajili ya kuongea.
Haleluya.
Amen.
Utatoa ripoti
Because you give an account to that.
juu ya kila neno bure yote ambayo utazungumza.
For every foolish word you say.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Wangapi wanapenda kuona maisha yao iendelee?
How many wants to see their lives going forward?
Wangapi wanapenda maisha yao iwe vizuri?
How many wants to see their life changing for the good?
Wangapi wanapenda maisha yao iwe na raha?
How many wants to see success in their lives?
Tia mkono yako juu.
Raise your hand.
Tumalizie, tupane shauri.
And let's finish. Let's advise this.
Kama unapenda siku zako ziongezeke, nani anapenda siku zake ziendelee mbele?
If you want your days added, how many of us want their days to be added?
Nadhani sote tunapenda maisha yetu iendelee, maisha yetu ikuwe vizuri.
All of us want our lives to move forward, to be good.
Haleluya.
Amen.
Utafanya vitu hivi.
But you'll do these things.
Unapenda kuona siku nyingi za maisha yako?
You want to see many days in your life.
Yes or no?
Ndio wala hapana.
Unapenda kuishi maisha ya kutamani maisha yako uifurahie? Yes or no?
You want to live a life that you can admire, yes or no?
Kitu ya kwanza ya kufanya, keep your tongue.
The first thing to do,
Keep your tongue.
tia lulimi yako,
Keep it, chunga ulimi wako from evil
chunga lulimi yako kwa zambi
and lips for speaking lies.
na mdomo yako wa kusema uongo.
Chunga kinywa chako
Keep your mouth
na ufanye mambo mazuri,
and do good.
na midomo yako iache kuzungumuza uongo.
And let your lips to stay away from lies.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
That is the first thing.
Kama unapenda kuishi na kuona siku zako ziendelee vizuri,
If you want to live and see your life moving good,
acha uovu
stop evil and do good.
na utende mema. Acha uovu na ufanye mema.
Stop evil and do good.
Hiyo itakusaidia uone siku zako nyingi.
That will enable you to see more of your days.
Haleluya. Kama ulikuwa unafanya maovu, anza tenda mema.
Amen. If you're doing evil, start doing good.
Kama ulikuwa unazungumza mabaya, anza zungumza mazuri.
If you're speaking evil, start speaking good.
Badilisha hali yako ya kusema na uombe Mungu wakati uko unasema.
Change your way of speaking. And pray God that when you speak,
Ambia Mungu, Bwana, naomba unisaidie, ongoza ulimi wangu wakati niko nazungumuza, nizungumuze maneno mazuri, sio maneno ya kuumiza, sio maneno ya kukwaza, sio maneno ya kurudisha wengine nyuma, lakini maneno ya kuencourager, maneno ya kuleta furaha, maneno ya uzima.
when I speak, that my words should not break others, but bring life and uplift them.
Unisaidie nisilaani watu, lakini nizungumuze baraka kwa watu.
Help me not to curse, but speak blessing unto their lives.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Tafuta amani na uifuatilie.
Seek peace and pursue it.
Hiyo ni siri.
That is a secret.
Tafuta amani na uifuatilie.
Seek peace and pursue it.
Kama unapenda kuishi siku mingi, kama unapenda kuishi maisha ya kujifurahia na kujipenda,
If you want to live longer, if you want to admire your life,
haleluya, fanya vitu vitatu hivi na uambie Mungu akusaidie.
do these three things and tell God to help you.
Wakati unataka zungumza neno yote, pata dakika moja na sekunde moja
When you want to speak anything, take a minute, even a second,
na kujiuliza, hii ambayo niko nazungumza inafaa ama haifai?
and ask yourself, what I'm about to say, should I or should I not?
Na juu ya hiyo kunakuwa vitu vingine ambavyo hatuwezi tukazungumza,
And because of that, there are things we can't say,
sababu haukuumbwa kuzungumza kila kitu.
because we are not made to say anything.
Amen. Kuna kwaka watu wengine kuna principe, mimi nazungumzaka kila kitu mie.
Amen. There are people who are just, I just talk about anything that comes to my mind.
No, hauruhusiwi kusema kila kitu.
No, you are not supposed to say anything, everything that comes out of your mind.
Hapana, kuko vitu ambao sababu ya Kristo hatuwezi tena tukavisema.
There are some things because of Christ we can't speak them anymore.
Na kuko vitu vingine tunaweza sema na vitu vingine ambavyo hatuwezi tukasema.
Other things that we can and others that we cannot.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mafundisho hayo ni marefu sana na hatuwezi tukayamaliza.
This is a lengthy teaching and we can't finish everything.
Lakini tuchunge hiyo maneno kidogo kidogo.
But I want us to hold on to a bit that we've shared.
Ulimi inakuwa parti kidogo ya mwili wetu sana.
The tongue is a very small part of our body.
Lakini tufanye angalisho kwa kuitumia, tuitumie vizuri.
But We have to be careful on how we use it.
Hiyo italeta baraka katikati yetu na italeta baraka ndani ya maisha yako we mwenyewe,
That will bring blessings within us. And will bring blessing into your life
wakati unajua kutumia masemi yako vizuri.
when you know how to use your words good.
Haleluya.
Amen.
Haitawezekana katika ile ulimi
It can't be that in that tongue to come cursing and blessing,
kutoke laana na kutoke baraka, kutoke maji machungu na kutoke maji matamu.
to come sour water and sweet water.
Haiwezekani.
That cannot be.
Mungu wetu ni mapenzi yake tutembee katika kumpendeza,
Everything is God's will. And we have to walk in pleasing Him
tukichunga masemi yetu na kuizungumza vizuri kama vile impendezaye Mungu,
as we guard our words in the way that pleases Him,
ya kuleta amani katikati ya watu, ya kubariki watu, ya kujikuta tena watu wanajengeka na kusaidiana.
to bring peace amongst people, to bless people, to build people up, and to help one another.
Mungu wangu wa mbinguni awabariki kwa neno hii chache ambao tumepartaje katika siku ya leo.
May my God of heaven bless you for this word that we've shared today.
Tia mkono yako juu tuombe.
Raise your hand up, let's pray.
Mungu Baba wa mbinguni, tunakushukuru katika siku ya leo. Tumezungumza mambo mengi, lakini Bwana Roho Mtakatifu, katika neno moja tu uitie ndani ya miili yetu, ndani ya roho zetu, ndani ya akili zetu. Tujue namna gani ya kutawala, kutawala, kutawala masemi, kutawala ulimi wetu. Inawezekana tufuge ulimi, inawezekana kukontrole ulimi, inawezekana kusema maneno mazuri, bado inawezekana, inawezekana, inawezekana. Kama vyombo vikubwa vimeongozwa na kitu kidogo kama vile chuma ndogo hiyo, Bwana, tunajua kama maneno yetu inaweza ikaongozwa, maisha yetu itaongozwa na maneno mazuri ya kutoka ndani ya mioyo yetu, ndani ya ulimi yetu, ikitupatia uzima, ikitupatia baraka, ikitupatia kuendelea ndani ya maisha yetu. Asante Mungu, sababu katika siku ya leo umependa tena maisha yetu ibadilike. Unapenda tena maisha yetu Bwana itembee sawa sana mapenzi yako katika matumizi ya ulimi wetu. Unisaidie Bwana niweze kucontrol ile ambayo ninazungumza. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu atubariki.
God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Basi tunasema asante kwa Mungu kwa neno hili.
We thank God for this word.
Tunasema Mungu amzidishie na amuzidishie zaidi mtumishi wake.
May God pour more on his servant.
Amena.
Amen.
Basi inafika tena muda mzuri wa kutolea Mungu sadaka.
It's a great time to give our offerings to God.
Yawezekana uko na chakuni yako, kuna envelope iko pale.
If you have your tithe, you have envelopes up there.
Usirudi gisi hivyo hivyo tu na pesa zako.
Don't go back just like that.
Lakini kuna envelope iko pale,
There are envelopes there.
umtolee Mungu. Amen.
Give to your God.
Basi tunakaribisha kwaya ya kuimba ya masadaka.
Amen.
Hebu tusimame juu ya kumtolea Mungu sadaka zetu. Amen.
Tumkaribishe mchungaji wetu kwa matangazo. Shangilia Yesu tena kwa makofi.
Let's give a hand for Pastor God.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa neno zuri. Maana kweli sisi wote tunakosea kwa maneno, si ndio?
We all mistake with our words.
Inawezekana ukazungumza neno hata kwa nia nzuri, lakini likieleweka vibaya tu linawasha moto.
You may speak something even for the right intention, but if it's understood bad, it sparks fire.
Linawasha moto. Na moto wa California ukianza kuwaka hii misitu,
And here in California, when the fire starts, it burns houses.
inaunguza mpaka manyumba. Inakwenda moto, unakwenda unachukua state mzima.
It spreads to a huge part of the state.
Na ulimi ni hivyo hivyo.
And the tongue is just like that.
Kweli kabisa mtumishi. Mungu akubariki sana, kwa sababu saa zingine tunasahau kabisa mambo kama haya.
Now may God bless you, because sometimes you forget this.
Naamini kwamba tutabadilika na kucontrol ndimi zetu.
I believe we'll change and control our tongues.
Maneno yetu yawe ya baraka, wala sio ya kulaani, wala sio ya kutupa.
And the word should be to bless others and not to bring them down.
Okay, nina envelope hapa. Hii envelope mnaona imeandikwa.
I have envelopes here.
Envelope hizi zina cost pesa nyingi kuzitengeneza, nafikiri mnajua.
They cost money to make them.
Kwa hiyo msiwe mnatumia kama karatasi ya kuandikia.
So please don't use them as papers to write on.
Mashemasi, mchungane na kitu hiki. Kama unahitaji karatasi, tunaweza tukaweka karatasi pale.
If you need papers, we'll be putting them back there.
Unaweza ukaandika message yako, kila kitu.
And you can write anything on it.
Okay, wiki inayokuja, ina maana Jumamosi inayokuja itakuwa tarehe 23.
Next Saturday it will be the 23rd.
Tutakuwa na mafundisho ya ndoa hapa.
We'll have marriage seminar here.
Acha niseme kitu kimoja.
Let me say one thing.
Sikupenda kualika watu wote katika San Diego.
I didn't want to invite everybody in San Diego.
Ninafundisha kwa ajili ya kanisa.
I'm teaching it for the church.
Kwa nini nasema hivi?
Why am I saying this?
Kwa sababu ukiangalia vizuri hapa katika makanisa yote,
Because if you see the churches here,
kanisa letu lina matatizo ya ndoa sana.
our church has a lot of marriage issues.
Si mnaziona, si ndio?
You're seeing it.
Kanisa letu lina matatizo mengi kuzidi makanisa yote, matatizo ya ndoa.
Our church has a lot of marriage issues compared to the others.
Na ndio maana maybe okay. Ndio maana ninapoalika, ninapopanga semina za ndoa hapa kanisani,
That's why when we plan the marriage seminars,
ninapenda kwanza sisi tupone kwanza sisi wenyewe, kisha ndio tunaalika wengine.
I want us to be healed first. And then we can welcome others.
Kwa sababu tumeshatangaza kwanza hapa, tumeshatangaza kwenye makanisa mengine, walio wengi ni wanatoka kwenye makanisa mengine.
Because when we announce this, other people from other churches have come.
Unaona? Kwa hiyo hii semina ni kwa ajili yenu.
This seminar is for you.
Atakayekuja kutoka nje tunamkaribisha.
Anyone who comes from outside, we'll still welcome them.
Lakini sijaandika barua yoyote kwa kanisa lolote lile.
But I've not written any letter of invitation to anyone.
Wewe kama utaalika, unaweza kaalika kivyako.
If you will invite, that is on your own.
Napenda kwanza ndoa zetu hapa kanisani kwanza zipone.
But I want our marriages here in the church to be healed.
Wanategemea kwamba utakuja.
So I believe that you will come.
Ni kuanzia saa 4 mpaka saa 6, masaa mawili tu.
It will be from 10 a.m. to 12 p.m., just 2 hours.
Tumeandaa mafundisho mazuri kwa ajili yenu.
And we've arranged a good teaching for you.
Na sana sana tunakuwa na majadiliano, tujue matatizo yanayotokea katika ndoa, namna tunaweza kuyatatua, ndivyo tutakavyofanya.
And we have discussions where we talk about different things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi watakuwepo hiyo Saturday?
How many of us will be there?
Nijue ili tuweze kuandaa chakula kwa ajili ya watu.
So that we can prepare food.
1, 2, 3, 4. Wewe sio, wewe hujaoa.
You haven't married.
Ni watu wanne tu. Mama atakuwepo? Okay. Kwa hiyo mimi nachukua idadi ya watu maximum 10.
So I'm saying maximum 10 people.
Na hiyo kabisa kwangu ni watu wengi sana kwangu.
And that's a good number of people.
Kwa hiyo tunawakaribisha.
And we welcome you.
Saturday kuanzia saa 4 mpaka saa 6 tunamaliza.
Saturday from 10 to 12 we'll be done.
Tutakuwepo na chakula kizuri ambacho kitaandaliwa kwa ajili yetu.
We'll have good food for us.
Yes.
Nimeona watu kama 10 tu ndio wameitikia hapa. Yeah, then no, 10 ni tuweke wewe ndio ndoa tano. Ni ndoa tano tu. Wewe huyu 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 tano tu, tena sio tano, nne tu. Walionyosha mkono ni watu, okay. Ya tano ile. Ya tano hiyo. Oh, ingine kule sita. Sita. Kwa hiyo tutaandaa chakula cha watu 12. 20? Okay, pole. Kama wageni watakuwepo tutaandaa chakula cha watu 20.
We will arrange food for 20 people.
Wewe utakuwepo?
Right. Mimi sijaoa.
Unasubiri. Bado.
Bado. Mimi bado natarajia.
Alafu tarehe 29
And on the 29th of this month,
mwezi huu ni siku ya inaitwa Good Friday. Tutakuwa na ibada hapa saa 1, 7 p.m.
it's Good Friday here, 7 p.m.
hapa tutakuwa na ibada hapa.
We'll have our service here.
Okay. Na Easter Sunday, Easter tutakuwa na ibada hapa,
And on Easter Sunday, we'll have our services here.
na ibada yetu itaanza saa 7.
And our service will start 1 p.m.
Tutatangaza wiki inayokuja tena zaidi.
And we'll also announce this coming week.
Na mwezi wa 4 tarehe 6
And on the 16th of April,
kanisa lote tutakwenda ku beach kule kuenjoy, kucheza, kula barbecue, kufurahi pamoja na watoto wetu.
we are going to go to the beach to have fun, to have fun and enjoy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Yeah, tarehe 6 mwezi wa 4.
On April 16th.
Okay, kwa sababu muda wetu umekwenda, matangazo mengine tutatoa Jumapili inayokuja.
Because of our time, we're going to give more announcements next Sunday.
Nitatoa ripoti ya pesa ambazo tulikuwa tumechanga hapa
I'll give some account of the money that we had contributed
kuhusu kazi ile ambayo tulitakiwa kuianzisha Kongo, ile kanisa, kufungua kanisa Kongo.
for the ministry that we wanted to start in Congo.
Baadhi ya vitu nitaka niwaoneshe, lakini leo hii muda wetu hautoshi.
There are a few things I wanted to show you, but today we don't have time anymore.
Tutazungumza Jumapili, tutakuwa na mazungumzo Jumapili.
I will have a talk next Sunday.
Na tulikuwa tumesema kwamba watu wasome kitabu cha Ufunuo,
And we are saying people to read the book of Revelation,
maana kila jeudi nafundisha kitabu cha Ufunuo.
because every Thursday I'm giving a lesson on that.
Soma sura ya kwanza mpaka ya 3.
Read from chapters 1 to 3.
Okay, alafu maombi yetu ile ya kila siku saa 3 za usiku inaendelea.
And then our prayers for 9 p.m. every night is still going on.
Monday, Tuesday, Wednesday
Monday, Tuesday, Wednesday.
na jeudi hakuna.
And Thursday there isn't.
Vendredi
On Friday and Saturday.
na samedi. Lakini natuma ile link. Ukiona nimetuma ile link kwa group, jua kwamba ile siku maombi yapo.
If I send the link, then you know that we have prayer that night.
Lakini kama hujaona link, hata kama una link ya zamani, ujue kwamba hiyo siku hatuna, kwa sababu tuna mambo mengi katikati ya wiki.
If I don't send the link, that means we are not going to be meeting for prayers.
Kwa hiyo Mungu awabariki na wakaribisha tena katika maombi yetu ya kila siku.
May God bless you, and I welcome all of you to our night prayers.
Tusimame tuweze kufunga ibada yetu kwa maombi.
Let's stand and close our service with a prayer.
Acha nimlete mama yetu Caroline aweze kutufungia kwa maombi.
Bring our mother Caroline to close our service with a prayer.
Bado mume wake yuko kule Kenya na atakuja, nafikiri mwezi wa 4 alisema atakuja, ni kweli? Atakuja kutembea, si ndio? Akifanikiwa mwezi wa 4 atakuja, alafu atarudi tena kwa sababu watoto watapata congé, alafu wakimaliza kule wanakuja moja kwa moja.
So he may come to pay a visit in April.
Asante. Bwana.
Tufunge ibada.
Yes, close the service.
Baba, katika jina la Yesu tunarudisha shukrani sana kwa siku ya leo. Tunashukuru kwa mafunzo ambayo tumepata Baba. Tunashukuru kwa kutukumbusha kwamba tuweze kuchunga ulimi wetu, manake utatujenga na pia utatuwezesha ili tuweze kuona ufalme wa mbinguni Baba. Baba, tumetoa kichache kwa njia ya sadaka, tunaomba ukipokee. Na wakati wafuasi wako washiriki wako wanapo tapakaa kwenda nyumbani, tunaomba baraka kwa kila mmoja wetu, utujaze, utuwezeshe na